Na hiki kinyangalika kiko wapi? Aro, wewe uko wapi? Umeniweka hapa chua kama samaki, unataka nichomeke hapa na chua kama samaki hapa? Nimekupatia 10 minutes, Victor. Kama uko hapa in 10 minutes utaona cha mtamakuni wewe. Nini unakimbia hivi ni kama umekula na nyuki huko kwa njia?
Wewe nimeanguka, wewe ndio umeniharakisha uniambia 10 minutes.
Umeumia?
Nimeumia kwa magoti hapa.
Pole pe pole. Lakini nikuulize, si ukweli siku nyingine mwanaume nikiongea unanitolea sauti hata kofi nikuwekelea saa ingine ndio nichie niko na pwana. Sasa wewe nikikohoa unaitika kama mjinga saa yote.
Ya wewe umesema 10.
Sometimes pia amani, nitolee sauti hata nisikie niko na pwana.
Kama siku moja pia nikukonge nini?
Nigonge kofi mara moja nistuke. Si saa hizi wewe, hapa tutamalizana. Nikuulize, umeniambia tunakuja meeting. Hizi nini umevaa? What are these you are wearing?
Kwani siko smart?
Toa hiyo kitu umevaa hapo bwana. Toa hii kitu umevaa ya yellow. Hii ni swagi gani? Ni nini hii lakini nilioa? What is this? Hata hii koti usijaribu hata ufunge vizuri. Umeniita nimekwambia utupe hii kitu nisiwahi ona tena kwa maisha yangu. Nini hizi?
Nitupe shoti yangu.
Tupa hiyo kitu. Tupa.
Tunweke.
Nikuwekea wapi? My friend, tupa hii kitu. Aya, hiyo koti weka vizuri. Uwezi nitoa kwa nyumba niambie kuna meeting nivae nguo yangu ya Christmas ya executive, wewe ukuje umevaa kama chokora. Wewe ni bwana ya nani? Alafu uende uambie watu wewe ni bwanangu. My friend, you stop joking. Fa.
Pole pole.
Pole kitu gani? Kwani niko na masisi? Alafu, okay. Niko hapa niambie. Shida ilikuwa wapi ama hii meeting what is this about?
Kuna kitu nilikuwa nataka kwenda nikuonyeshe huko. Ndio maana nilikuwa nimekupigia simu nikakupea direction hapa ukuja, ni venye tu umekuja mbele yangu.
Oh, huko. Na unisikize vizuri. Vile umezoea kunionyesha ujinga. Vile umezoea kunipatia kunifanyisha pia ujinga. Wacha niende nipate ni ujinga unanionyesha. Pita huko. Twende kwendi unachua njia mimi sijui. Lakini pole pia. Pole. Sasa niambie kitu umeniitia hapa. Na Fikita isikuwa unaniambia mambo ya chakula. Isikuwa unaniambia unataka kufuga kuku ama kupanda mahindi juu unaona mahindi mingi hapa. Usikuwa umenileta hapa juu ya chakula.
Hapana, nimekuleta hapa, kuna project ambayo nataka nikuonyeshe.
Lakini wewe mwanaume nilikuambia nini? Project ya 2020 nataka ni moja. Mambo za project nilikata. Project nataka kutabika. Nataka kumwaga mate, nataka kula maembe na ndimu, nataka mimba. Project ya 2020 niko nayo ni ya mimba.
Bwana.
Ni project gani unataka kuniambia yenye si mimba?
Nyaboke, unasemanga sinanga akili. Sasa nikileta proposal ya project hutaki.
Umeipia nani?
Hutaki.
Umeipia nani akili? Umeipia nani akili?
Tusiende kwa mambo mengi. Hapa sasa ni kwa Alpha Gated Homes Limited, sawa? Alpha Gated Homes Limited.
Limited.
Na hii estate inaitwa Alpha Park Estate, sawa sawa? Hii inatengenezwa na kampuni mzuri sana, inatengenezanga gated homes. Sasa gated sasa
Gated, okay. Gated sile unapata amenities zote ndani sijui.
amenities ziko hapo, shule iko hapo, hospitali iko hapo, mavitu kila kitu iko hapo, posho mill kila kitu. Sawa?
Yaani lazima ungetaja poso mireli uendelee.
Sawa, nilikuwa nimesikia mahali nikaona unajua unakuanga na akili. Si ndio?
Si akili tunatumianga yangu, vile una tunatumia yangu.
Na useme madharau. Sasa nilisikia mahali inauzwa 4.5 million.
4.5.
4.5 million peke yake. Alafu ukideposit 1.8 million unachukua, then wanaanza kujengea. Iko na plot plus nyumba hiyo 4.5, lakini ukideposit najua utadeposit hiyo, si ndio? 1.8 million inakuwa yako.
Kwani ni bedroom ngapi? Ni bedroom ngapi?
3 bedroom bungalow. 3 bedroom bungalow. Alafu senye ukisha deposit 1.8 million, senye zinabaki unaweza lipa polepole na miezi 3, miezi 4, hata 1 year unalipa nayo.
One year, yani unafanya stretch ya one year.
Unaweza
Oh. Na sasa hizi jikoni zao, tuseme bedroom nataka Yangu iko hivi, jikoni yangu nataka ikuwe sijui aje, kwa nafanya aje? Chubu ukisema wanachenga.
For example, so unaona sasa, unaona hata mafundi penye wanachenga hivi. Ukichukua kama foundation iko hapa hivi, si ndio? Si haijajengwa nini ikaenda juu. Ukichukua ikiwa hivi, ukishalipa una determine venye unataka. Ukitaka choo ikuwa hapa, ukitaka kitchen ikuwa hapa, wewe mwenyewe ndio unajiamulia. Sasa afadhali upuku kama pati kwa foundation hivi.
Kwa hivyo nikitaka kuweka kitchen ambayo nimefunika wasisikia harufu ya omena ogeni, iko sawa.
Si ndio?
Umesema pesa ngapi deposit?
Hmm?
Deposit umesema ni ngapi?
1.8 million.
1.8. Hiyo pesa ulisikia nimefanya scandal wapi? Ndio niko na hiyo pesa yote. 1.8 saizi.
Kuna siku niliona your pale balance, bank balance
Kazi yako ni kuchungulia balance yangu, lakini inakaa deal poa. Ni kama
Twende hata nikuonyeshe.
tutaenda unionese kwa sababu nataka kuona inakaa kuwa na deal mzuri sana.
Hata mkubwa ndio huyu, acha atuelezee.
Okay, so welcome to Alpha Gated Homes. This is gated homes with bungalows, very spacious bungalows. You have a master en suite. This is a 3-bedroom bungalow with master en suite, very spacious kitchens, very spacious lounge. It has an option of either open plan or a closed kitchen. Open plan is whereby between the lounge and the kitchen, when the wife ako hapa hivi na husband ako hapo, you guys can communicate.
Lounge ndio sitting room.
Hakuna yenye iko na kitchen mbili.
Hatuwezi kuwa na kitchen mbili, so you just have one lounge, then you have a dining space, then you have a kitchen and an outdoor space.
Aha, acha amalize.
Yes, yeah, we have a 3 bedroom and a master en suite. So we have a very spacious bathroom and a master bedroom, and then the other two bedrooms also sharing a bathroom and a kitchen. Sorry, a bathroom and a washroom. For the payments, we have two options, either cash payment or installment payment. So for the cash payment, it's 4.5 million, and then for the installment is 5 million. So you do a down payment of 1.5, 1.8 thousand million.
1.8. Aha.
You do a down payment of 1.8 million, and then the installments you pay within 12 months.
Mzee aliniambia hii 1.8 nikilipa hiyo kwa hiyo foundation nitafanya jikoni yangu vile nataka na bedroom yangu vile nataka, ni kweli?
Sawa sawa.
Yes. So the easiest thing when you get this house, when it's still at the lower side, you have the option of making the changes.
Unasema penye
Yeah. So you can either modify, either reduce the kitchen, increase the kitchen, make modification on the ceiling.
Okay.
mnaweza punguza sitting room, kitchen ikuwe kubwa.
Kitchen ikue wewe na wewe nini nataka kitchen ikue kubwa?
So depending on what you'll want, yeah. So whether depending on the spaces that you want, then you can actually modify when it's still at this level.
Twende tusione sasa.
But when wakati it's done, yeah, then there's very little changes you can do.
Lazima tuone. Hii deal siwaje. Unatuonesa?
Twende tusione sasa.
Okay, sawa sawa, all right.
Twende tusione. Si umeona siku mzuri?
Nimependa hizi. Hizi.
Umeona?
Nimependa hizi nyumba. Hizi lazima tukuwekelee deposit.
Umependa hizo nyumba?
Lakini nilikuwa nataka kuuliza hivi mzee wangu, si kwa ubaya. Sasa ile nitawekelea deposit ya 1.8 million. Unatoa ngapi?
Mimi mchango nitachangia kwa hii project.
Ehe.
Nyumba ikishamalizwa na umelipa kila kitu, nitanunua nini pale pia kitchen.
Lakini ndio kwa maana nasema una akili tunatumia yangu. Ununue si hata ungesema utanunua fiti. Ni nini Mungu ni nini unanipatia? Nini ulinipatia hii?
Alpha Gated Homes Limited offers affordable 3-bedroom bungalows along Kangundo Road in a modern gated community only 300 meters from the main road. Tastefully designed and spacious. Master ensuite, open kitchen and a spacious lounge. Unit cost 4.5 million. Just deposit 1.8 million and the balance in flexible installments. Get value in rental income or multiply your money in real estate. Contact us on 0787 700 700 or 0729 041 411. Alpha Gated Homes Limited. Decent, affordable housing.